Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi bab rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, shukrani ni zake yeye tena Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutuwafikia kukutana kwa mara nyingine, kwa pumzi nyingine, kwa afya nyingine katika kuendeleza darasa zetu za kila baada dhuhuri ndani ya Masjid Imtiaz. Tunamwomba Mola Tabaraka wa Taala atujalie yale ambayo tunayasikiliza na yale tunayosema yawe ni kheri kwetu sisi inshallah katika dunia na kesho akhera. Tukiwa tunaendelea ndani ya mlango wa udhu, masala ikiwa ni sunna za udhu, Mola Tabaraka wa Taala vile vile tunamuomba atujalie yale ambayo tunasikiliza katika maalumat na hususan katika sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, atupe taufiki tuweze kuyatendea kazi ili yapate kutunufaisha kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tukiendelea na darasa yetu ya sunna za udhu, kama tulivyoeleza kwamba sunna za udhu ni nyingi sana, kwa namna ambayo leo Muislamu atajitahidi tu katika kila udhu afanye sunna 10, basi atakuwa yuko mbali sana katika thawabu na ajri ambazo kwamba atazichuma kwa siku hiyo ambayo atajitahidi katika kufanya sunna kama hizo. Tumetaja sunna kadha wa kadha, tukiendeleza tunasema kwamba wa min sunani alwudu italatu alghurra wa minha at-tahjil wa minha at-taqlil au adamu al-israf fi al-ma' wa minha ad-du'a ba'da al-wudu. Katika sunna za udhu alizokuwa akizifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, vile vile akatuhusia kufanya sunna kama hizo ni italatul ghurra. Maana ya italatul ghurra huwa ghaslu az-ziyada fi alwajh, ghaslu az-ziyadati fi alwajh. Maana ya italatul ghurra ni kuosha ziada katika uso, kuosha ziada katika uso kama tulivyozungumzia wakati tulipokuwa tukitaja fardhi za udhu, tulipotaja fardhi ya kuosha uso tukasema kwamba kuosha uso ni kuanzia pale ambapo kwamba ni sehemu ya wajibu ambayo vile vile jana tukataja ni kuanzia sehemu inaomea nywele mpaka chini ya kidevu kwa urefu wa uso, na kwa upana ni kuanzia sikio la kulia mpaka la kushoto ama aks. Hayo maeneo ndiyo inaitwa uso. Lakini katika sunna ambapo tukasema kwamba ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib, kila kitu ambacho kwamba wajibu haukutimia mpaka kipatikaniwe kitu kama hicho, kwa hiyo na hicho kitu nacho huwa ni wajibu. Ala sabili mithal hatta yatadhiha almaqal, ni kwamba huwezi ukasema wacha nioshe uso peke yake nisiguse nywele. Kusema nioshe tu mpaka wa uso moja kwa moja nisiguse nywele chochote ama nisiguse chochote katika kichwa, huwezi kufanya namna hiyo. Ili uso ukamilike ni lazima uoshe kidogo katika kichwa. Ili mkono ukamilike ni lazima upandishe juu ya kisukusuku. Ili mguu ukamilike ni lazima upandishe juu ya mato makuu ambazo kwamba zinaitwa al-ka'ban ama al-ka'bain. Kwa hiyo maana ya italatul ghurra ni kuosha ziada juu ya sehemu ya wajibu ya uso, ambapo hiyo ziada yenyewe mipaka fulani huwa ni wajibu uoshe ili uso upate kukamilika. Kwa hiyo maana ya italatul ghurra ni ziyadatul ghasl ama ghaslu zaid ala alwajh au fi alwajh, ni kuosha ziada katika uso. Ala sabil mithal, kuosha uso ni kuzungusha zile sehemu ambazo kwamba tumeeleza kwamba ndio sehemu ya uso, lakini kisunna ni uchukue maji upitishe hata juu ya kichwa, sehemu yote ambayo kwamba imeenea au imezunguka uso uizungushe maji, lakini Usisahau kwamba usije ukajitahidi kufanya sunna huku ukaacha pua ina mapako ya kugusa maji, ukaacha mashavu na mapako ya kugusa maji, wa haka. Hakikisha ile sunna ambayo waifanyia bidii ipate kukamilika ni kwamba yatumikia alfardh ama yatumikia wajib ipate kukamilika. Kwa hiyo unapoosha ziada katika uso, kwanza hakikisha ule uso ambao ni wajib ushauosha. Sasa wafanye bidii katika kukamilisha ile sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo ni kuosha ziada katika uso. Vile vile sunna nyingine ni at-tahjil. At-tahjil maana yake ni ghaslu ziyadati fi al-yadaini wal-rijlain. Maana ya at-tahjil ni ghaslu ziyadati fi al-yadaini wal-rijlain. Katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ni kuosha zaidi katika miguu na kuosha zaidi katika mikono. Kama tulivyoishiria kwamba wakati unapoosha mikono fardhi yake ni ilal mirfaqaini, mpaka katika visukusuku, na fardhi ya kuosha mguu ni ilal ka'baini, mpaka kwenye matoma mawili. Na tulieleza matoma makuu pengine kwa Kiswahili cha huku juu sehemu za bara ni ile angula ambayo iko katika mguu. Wakati unapochezesha mguu hivi utaona kuna angula ambayo ya kufafanulia, maanake nyayo na mundi. Kwa hiyo kile kiungo ambacho kwamba ndicho kinachezesha mguu na mundi, ile ndio inaitwa al-ka'bayn. Kiswahili cha kwetu Mombasa tunasema mato makuu. Shahidi muhimu ni upate kufahamu ile makusudio ni kitu gani. Sasa katika sunna ni kuosha juu ya ile angola au juu ya ile mafsal ambayo inafasulisha baina ya kiungo cha nyayo na kiungo cha mundi, na katika mkono ni visukusuku. Kwa hiyo kile kiungo ambacho kwamba chafasulisha mkono na huku sehemu ya bega ndiyo uoshe juu zaidi. Ni katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo kuosha ziada katika mguu ambayo ni wajibu na kuosha ziada katika mkono ambayo ni wajibu, hiyo ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Katika hadithi yake tuambia, inna ummati yatuna yawm alqiyamati ghurran muhajjalina min athari alwudu. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam asema, umma wangu siku ya kiyama watakuja hali ya kuwa wataonekana ni watu tofauti. Utofauti wao ni nini? Wanasema watakuwa wanang'ara katika nyuso zao na katika miguu yao na katika mikono yao. Limadha? Anasema min athari alwudu, yatuna yawm alqiyama, watakuja siku ya kiyama ghurran muhajjalina, wanang'ara nyuso zao, muhajjalina vile vile wanang'ara mikono yao na miguu yao, min athari alwudu, kupitia kwa athari ya udhu ambayo kwamba walikuwa wakifanya. Kwa hiyo athari hii huwezi kuipata mpaka useme kwamba sasa nanuia kupata athari hii, na kusema kunuia kuipata ni kwamba uoshe zile ambazo kwamba umeambiwa uoshe. Zidisha katika uso, wakati unapoosha uso uhakikishe uso mzima umezunguka maji, na baadaye umerudi kueneza yale maeneo ambayo kwamba ni ya juu ya uso, ili upate sunna ya al-ghurra ama itala al-ghurra, kuongeza katika uso. Na vile vile wakati unapoosha mguu ama unapoosha mikono, vile vile ongeza ziada ambayo kwamba ni ya wajibu juu ya wajibu, ili uwe umefanya sunna ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ambayo inaitwa at-tahjil. Kwa hiyo at-tahjil ni kuongeza juu ya ziada katika mkono na kuongeza juu ya ziada katika mguu, na italatul ghurra ni kuongeza juu ya ziada katika uso. Hizo ni katika sunna za udhu ambazo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ametuhusia. Vile vile katika sunna za udhu vile vile ni adamu al-israf fil ma ama at-taqlil fi ma'i al-wudu, kutokufanya israf katika maji. Na maana ya israf lughatan al-badhl, maanake ni kufanya ubadhirifu, maanake kutupa ama kuupoteza ama ni hiyo maanake kupoteza kitu. Lakini israf inayokusudiwa hapa katika udhu ni kutumia ziada ala al-qadri al-matlub ama ala al-qadri al-wajib, kutumia ziada katika maji juu ya kile kiasi ambacho kwamba kinatakaniwa utumie. Sio kufungua mfereji, maadamu ni mfereji wa msikitini, huulizwi kitu, maji uhusiki nayo, wewe hutoi shilingi yako katika bili ya msikiti, basi ndio ufungue maji, huku ndio waanza kupandisha magoti. Wafungua maji huku ndio waanza kuvua soksi. Wafungua maji huku ndio waanza kupandisha suruali. Kwa nini usijitayarishe wewe ukifungua maji tayari kutawadha, uanze kufungua maji kwanza kabla hujitayarisha? Sababu ni kwamba yale maji si yako wala Wala kuna gharama yoyote ambayo kwamba itakufuata wakati maji kama yale itakapokuwa imekuja mbele yake. Kwanza ni israfu ambayo kwamba ni muharram, kutumia kitu cha mtu bila ya haki au kutumia kitu cha mtu kwa namna ambayo kwamba si haki yako, hiyo ni haramu taban. Huu ni mlango mwingine katika kuchunga haki za watu, katika kuchunga haki za Waislamu hasa. Yale maji ambayo kwamba ni ya msikiti, sio kwa maadamu wewe huhusiki nayo basi ukasema haya si ya mtu, ni ya msikiti. Tayari ushasema si ya mtu, ni ya msikiti, hapo kuna tanakudh, maneno yako yapingana. Kusema kwamba si ya mtu ni ya msikiti, tayari ushapeleka kwa mtu, kwani msikiti ni yale mawe, ni lile jumba ndilo hufuatilia maji? La, lazima kuna mfuko fulani ambao kwamba ndio unafaa kuitwa msikiti. Ni lazima kuna mtu ambaye kwamba anayeshughulikia yale maji ili yawe maji ni msikiti. Lakini ukisema acha mifereji msikitini hapa, uende zako, na yule ambaye kwamba yashughulikia aende zake, itakuwa hakuna maji. Siku ya pili ikizidi wiki moja, wiki mbili, atakuja kukatwa, itakuwa msikiti bila maji. Kwa hiyo fahamu kwamba yale maji unayosema ni ya msikiti, kuna mtu ambaye kwamba anaitwa an-nadhir, mwangalizi wa msikiti, mchungaji wa msikiti. Mtu sio mchungaji ule wanaosema Kristo, eh? Mchungaji maana yake ni mwenye kutunza, mwenye kuangalia. Mwenye kuangalia ni ambaye kwamba anasimama na auqafu za msikiti. Kwa hiyo lazima yule msimamizi ana sehemu ambazo kwamba anatoa ile mifuko wa haka. Hakuna kitu ambacho kwamba hakina mtu. Kama hakina mtu kabisa, fahamu cha Mwenyezi Mungu, maana wa almasajida lillahi, msikiti wa Mwenyezi Mungu, sio si ya mtu, ni ya Mwenyezi Mungu. Tayib, ikiwa binadamu hufai kumfanyia israfu na kumpotezea vitu vyake bila haki, unaona Mungu wako ndiye mwenye kumpotezea vitu vyake bila haki. Kwa hiyo ikiwa israfu ni ya Mwenyezi Mungu, fahamu dhambi zake zitakuwa ni kubwa. Kama ulivyomkosea mwanadamu utapata dhambi, vile vile unapomkosea Mwenyezi Mungu ni kupata dhambi. Ashahid ni kutumia kiasi kidogo katika maji wakati unapotawadha. Angalia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alipokuwa akitawadha ni kiasi gani ya maji aliyokuwa akitumia. Kwanza kabla hujajua Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akitumia kiasi gani, kwanza chukua pipa wewe mwenyewe na zile jerikeni uweke chini ya mfereji, kisha ufungue maji uanze kutawadha. Utawadhe wako kuanzia mwanzo na mpaka mwisho, useme sasa ishatosheka mimi, pamoja na yale ambayo kwamba wayaacha huku ukishusha kanzu na suruali, kisha baadaye ufunge. Uangalie ile maji uliyomwaga wewe ni kiasi gani, kisha uje uangalie Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akitumia maji kiasi gani katika kutawadhia. Vile vile unapokwenda kuoga, josho lolote, sawa ni la wajib, sawa ni josho la tabrid, fungua mfereji kwa mfano, uwe ndani ya birika ambayo kwamba itahifadhi maji uliyomwaga, uanze kuoga mpaka umalize. Ukishafunga mfereji, uangalie ile maji ambayo kwamba uliyotumia katika birika ni maji kiasi gani, kisha uje kusoma Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akitumia maji kiasi gani katika kuoga. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam imetujilia kwamba maji yake ya kutawadha yalikuwa la yazidu ala mud, hayazidi kibaba kimoja. Kibaba ni maji ambayo kwamba pengine ni glasi mbili, zikizidi ni glasi tatu, manake ni mkono wa mtu wa kati na kati, mtu aliyokuwa na umbile la kawaida, mkono kiasi hii kujaza, hiyo ndio inaitwa mud. Pengine ongeza kidogo, yani ni maji ambayo kwamba hayazidi lita moja. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akitawadha kwa maji ambayo kwamba ni aqal an ritlain, chini ya lita mbili, maanake hayazidi lita mbili maji ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Shahid alikuwa akitumia kibaba kimoja tu kama mkebe mmoja, mkebe kama gani tuseme, mkebe wa Cerelac kwa watoto ala sabili mithali. Tunajua ile kiasi ya mkebe wa Cerelac ya watoto ile ndio inakaribiana na mudu, na kama itazidi itazidi kidogo. Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wasallam kufikiria maji yake ilikuwa hayazidi ndani ya mkebe kama huo. Kisha wewe uangalie huo mkebe ushamalizika na mwingine na watatu, wewe hujaanza kutawadha, ushayamwaga, na ukimaliza kutawadha tayari mikebe mingine minne mitano ishamwagika, wewe hujafunga maji, wafunga tu maji wewe. Hebu angalia sasa wakati wa kutawadha, katikati kuanza kutawadha wewe, manake wante bukhair wanta yani biraba, pole pole, huna haraka wala huna stress ambazo kwamba zasumbua haraka maji ni yafunge. Kuanza kutawadha kwako mpaka kumaliza ni maji lita ngapi, jerikani ngapi umezimwaga. Kwa hiyo hiyo ni makruh, itakuja katika makruh za udhu ni al-israfu fil ma, kufanya israfu na kubadilisha maji, kuyamwaga maji ya ziada katika ile kadri ambayo kwamba ni ya wajibu.
Katika sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, ndani ya sunna za udhu ni at-taqlil au adamu al-israf fil ma'i, kutokutumia maji mengi katika udhu. Na vile vile kutokutumia maji mengi katika kuoga, nayo ni sunna za kuoga, itakuja inshallah katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Sunna ya mwisho kwa kwamba tumekata, hatukutaja sunna zote za udhu hizo ambazo kwamba tumezitaja. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na moyo na tuwe na hima ya kuweza kuzifanyia kazi. Panapo na majaliwa inshallah, kabla hujamalizia kesho inshallah tutataja ile sifa ya udhu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam kuanzia mwanzo kutawadha mpaka mwisho, ili tufunge darasa ya sunna za udhu, tuangalie tutaingia katika mlango mwingine. Sunna ya mwisho katika sunna za udhu ni ad-du'a al-mathur ba'da al-wudu, ni kusoma dua ambayo kwamba imekuja baada ya udhu. Baada ya kumaliza udhu wako, inua mikono yako miwili uelekee kibla, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadik as-salihin. Hiyo ndio dua ambayo kwamba ni sunna Muislamu kuisoma wakati anapomaliza kutawadha. Kwa hiyo sunna ambazo kwamba tumezitaja leo ni italatul ghurra, kuongeza ziada katika kuosha uso, wa tahjil, kuongeza ziada katika kuosha mguu na kuongeza ziada katika kuosha mikono. Na vile vile sunna nyingine ambayo tumeitaja ni adamu israf fil ma, kutokufanya israf. Maana ya israf ni kufanya kitu chochote ambacho kwamba ni cha ziada ya ile ambayo kwamba inatakaniwa. Israf ni kufanya ziada juu ya kile ambacho kwamba kinatakaniwa utumie, hata katika kula nyumbani kwako, hata katika kulala, hata katika kufanya jambo lolote, israfu inapatikaniwa. Muislamu atakaniwa alale masaa 8 asipitishe kwa siku. Wewe walala masaa 18, hiyo ni israfu katika kulala. Muislamu atakaniwa ale kwa kiasi kwa kwamba thuluthi ya tumbo itakuwa ametosheleza thuluthi ya tumbo. Wewe wala tumbo zima kisha ukaongeza na thuluthi nyingine juu, yaani badala ya kula thuluthi peke yake umejaza tumbo zima thuluthi tatu umejaza, kisha uongeza thuluthi nyingine ambayo kwamba ni ya ziada. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema bihasbi mri'in min at-ta'am, bihasbi mri'in luqaymatun yuqimna sulbahu fa in kana la budda fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafsihi. Inamtosha mwanadamu vitonge viwili vitatu vidogo kiasi ya kusimamisha mti wake wa mgongo, kwa kiasi ya kuwa sasa wajua mimi nitaweza kufanya dharura zangu za barabarani, yanakutosha matonge kama hayo. Wala sio kuweke wajibu kwamba mimi katika kula ni lazima nihakikishe kwa siku nusu kilo ya unga wa sima nimemaliza peke yangu. Hakuna lazima hiyo, wala hakuna wajibu. Wala kwamba mimi lazima nyumbani kwangu nimalize kwa siku kilo moja ya unga, kilo moja ya mchele lazima nimalize. Hata kama hatuwezi, lakini lazima tuhakikishe watoto mpaka walie hapo, wahakikishe watamaliza kula. Wawalea vibaya, kesho wakiinukia, ukiwaona wanafanya israfu katika kula, utaanza kuwalalamikia na kuanza kuwasomea, kumbe wewe ndio uliowalelea. Watoto wazoeshe iktisadi katika kila kitu, na Uislamu ndio uliotuletea iktisadi katika kila jambo. Kwa hiyo inamtosha mwanadamu kitu kidogo katika chakula ambayo itasimamisha mgongo wake ama mti wa mgongo kuweza kufanya dharura zake. Na ikiwa basi ni lazima ale sana, Bwana Mtume alayhi salatu wasallam ashakueleza kama utakula sana kabisa, fa thuluthu li ta'ami, tumbo lako ligawanye mara tatu, tia thuluthi moja chakula, hapo ndio ushakula sana. Ikiwa ni kula sana ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hiyo. Fa in kana la budda, anasema basi kama hakuna budi ni lazima ale sana, fa thuluthu li ta'ami, tia thuluthi moja chakula, wa thuluthu lisharabihi, na uache thuluthi moja ya kile ambacho kwamba utakunywa, kama ni maji, kama ni juisi, kama ni chochote, lakini ujue ni thuluthi. Wa thuluthu linafasi, na thuluthi moja ya kuweza kutoa pumzi. Hebu angalia wakati unapokuwa umejaza mpaka zimefika hapa sasa, anakuambia kwamba tumbo si jicho, wewe weka tu, tumbo halioni, tumbo halioni. Sasa tumbo likishajaa lishageuka ni jicho, sasa laona, ukiweka haitoi na ndani shai. Ukijaza sana hata kutoa pumzi unakuwa unashindwa sasa, pengine unakuwa hata mwili wako unainuka, wakuwa zaidi, wapata kiasi ya ziada katika urefu, manake wainuka, manake kuregesha mwili kawaida kwa huwezi. Limadha? Kwa sababu umeongeza vitu vya ziada ambavyo kwamba sio vyako. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kula thuluthi moja ni ya chakula na thuluthi moja ni ya maji, thuluthi moja iwe empty safi. Ni ya nini? Ni ya pumzi, utoe pumzi kwa kiasi ya kawaida, waweza kupumua kwa hali ya kawaida, sio umeondoka ukirudi watu Kuna juu nini kidogo tu, hakuna kitu. Ala kulli hal, Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikie kila khairi. Naona vijana ndio wacheka sana, wanajua vizuri zaidi kuliko wazee, lakini wazee pia walipitia hapo hapo. Mwenyezi Mungu inshallah ajalie tuwe ni wale ambao tunasikiliza mazuri na kuweza kuyafuata, na tunasikiliza yale ambayo si mazuri kuweza kuyaacha, tupate baraka za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam kwa kufuata sunna zake, tuingie katika kundi la waja wa Mola tabaraka wa taala katika daftari lake. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa a'lam alayhi, wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayhi. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Hakuna swala? Naam.
Kwamba hii muda alikuwa anasema kwamba kama saizi yake ni kama mtu ya sasa, na alikuwa akitumia kufanya udhu ya faradhi na zile sunna zote alikuwa akifanya.
Naam. Anasema haya maji ambayo kwamba ndio kiasi aliyokuwa akitumia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam kwa kutawadhia, ndio maji aliyokuwa akifanyia wajibu na sunna zote, ama maji haya alikuwa akitekelezea tu wajibu? Tunasema la, udhu mzima ambao Bwana Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa akitawadha, yale ya fardhi, yale ya sunna, yote akimalizia hapo hapo katika maji hayo hayo. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa akitumia kibaba kimoja mud kwa ajili ya udhu wote, si kwamba eti ni mud moja kwa ajili ya fardhi kisha aende akatafuta kibaba kingine kwa ajili ya sunna. La, hicho hicho kibaba kimoja ndio alikuwa akitumia kwa udhu mzima, ndani ziko fardhi, ndani ziko ambazo kwamba ni sunna, na alikuwa akimalizia. Wallahu rasuluhu a'lam.
Asalamu alaykum. Swali langu linatokana na somo la jana. Nilikuwa sikujua mjadala ya kuuliza, lakini jana ameuliza tena. Upande wa kuosha nywele na masikio. Kuna masomo mengine yanasikia kwamba ni mara moja tu.
Atarudia, si atarudia pamoja, akasema ameuliza nyuma
Shindana na
Naam, anasema kuna mara nyingine anasikia kwamba kuosha kichwa na masikio ni mara moja tu, na sasa jana ustadhi ukatuambia ni mara tatu.
sivyo? Kelele. Anasema kelele.
Tukijibu tunasema kwamba kuosha mara moja ni wajibu. Allahu a'lam, la'alla wale wanaokuambia ni mara moja wanakusudia kwamba mara moja ndio wajibu, kwa sababu usipoosha kichwa mara moja itakuwa udhu wako hujakamilika, ni lazima uoshe kichwa ama upanguse, ni kufutia. Lakini tunalozungumzia sisi hapa ni zile sunna ambazo kwamba ziko ndani ya sunna za udhu. Katika sunna za udhu ni at-tathlith. Maana ya tathlith huwa ghaslu thalatha marat fi kull al-a'dha. Maana ya tathlith ni kufanya mara tatu katika kila kiungo ambacho kwamba wakiosha. Kwa hiyo chukua la yule aliyokuwa akikwambia mara moja kwamba alikuwa akikwambia wajibu, na haya ambayo amesikiliza kwa al-faqir alikuwa akikwambia kuhusu sunna. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Salamu alaikum. Naona swali yangu iko nje ya leo. Nasema swali langu iko nje ya nini ya tuliongelea leo. Wanaongelea juu ya janaba. Mtu anaweza swali akiwa na janaba. Wakati wa sala imefika akawa na janaba, anaweza kaswali na akaoga baadaye.
Naam, hiyo ni maudhui nje ya mada, lakini la basi tajibu kwa ufupi. Anasema mtu wakati wa swala ushafika na ana janaba. Je, kwanza atakuja aswali kisha akaoge janaba, ama kwanza akaoge janaba kisha aswali hivyo? Naam. Tunasema kwamba janaba maana yake ni kitu ambacho kwamba kinazuia mtu swala kuweza kuswihi. Janaba ni kitu ambacho kwamba kinazuia swala ya mtu kuweza kuswihi. Maana yake ni kwamba janaba inakufanya swala yako isiswihi. Kwa hiyo maadamu swala haiwezi kuswihi kwa janaba, kwanza lazima uondoshe janaba. Kwa hiyo kama swala imefika na una janaba, badala ya kutanguliza swala kwanza kisha ukaoge janaba, la, kwanza kaoge janaba alafu uje swali. Wallahu a'lam.
Ile swala ustadhi, nimefika kabla maghrib masaa 3. Sasa mimi nitanguliza kuoga, ile swala ya magharibi wakati wake umepita, saa mzima imepita. Nitakapokuwa na swali si kuilipa, sio na madhambi kwa sababu nimechelewesha ile swala, lakini nimechelewesha kwa jambo ambalo kwamba lafungana swala.
Naam, anasema kwamba alikuwa ana janaba na wakati wa magharibi umeingia, kiasi ya kwenda kuoga mpaka kumaliza. Kwa kuwa wakati wa magharibi ni mfupi, alipomaliza kuoga kuja kwenye swala wakati wa magharibi ushatoka. Masala yako yana tafsiri sampuli mbili. Ima janaba ile iwe ilikupata kabla ya wakati kuingia.
Ikiwa janaba ilikupata kabla ya wakati wa magharibi kuingia, ukienda kuoga, ukija swala magharibi ishatoka, unazo dhambi za kuchelewesha swala ya magharibi bila ya dharura, kwa sababu wakati ambao kwamba ulipatikana na janaba ambapo ni lazima ujitayarishe, ilikuwa bado magharibi haijaingia. Kwa maana hiyo, unapopata janaba au unapopata kizuizi cha swala na wakati wa swala hujaingia, ni lazima uondoshe kila kizuizi ambacho kwamba swala ikiingia kitakuzuia. Hiyo ni moja. Ama ikiwa swala magharibi iliingia mpaka na wewe ukapatikana na kizuizi pale pale, ama ukapatikana na janaba bishiklin awdah, sasa wewe huruhusiwi kuswali magharibi, bali walazimishwa kwenda kufanya nini? Kuoga. Sheria ni kama upanga, inakwenda kiusawasawa, haiendi kombo. Ndiyo sheria, wakati wa swala ukiingia inasimama kwenye kwamba hapa upanga wataka mtu aswali, lakini magharibi imeingia mpaka umepatikana na janaba, upanga huondoka katika kwamba ndio ukaswali, unakuja kwamba wewe wajibu ukaoge. Ukishamaliza kuoga ndio wajibu wa swala unafuatia namba mbili. Idhan kuoga kwako bado uko ndani ya maslahi ya swala, yani umechelewa kuswali kwa ajili ya maslahi ya swala ambapo si katika adhar. Adhar za mtu kuchelewesha swala ni mbili peke yake, ni kulala na kusahau. Lakini kuna adhar zingine ambazo kwamba zinaingia ni kwamba la mahala, hakuna namna nyingine, ni lazima ufanye. Sasa wakati magharibi umeingia, fanya bidii kwa kiasi unavyoweza, fanya haraka kwa kiasi unavyoweza, ujimiminie maji. Maanake kwenda kuoga janaba sio utafute shampoo iko wapi, sabuni iko wapi, visugua miguu iko wapi, waenda wajisugua mwili, wajisugua miguu, imefanya mkatiko katiko, wajisugua, watafuta shampoo, mbona shampoo fulani kuletea niletee nayo. Hakuna kuoga janaba hiyo. Kuoga janaba huwa ta'mimu jamii albadani bilma faqat, ni kueneza mwili mzima kwa maji, imekwisha. Hiyo ndio josho la wajibu. Kwa hiyo ule wakati ambao kwamba ulikuwa unatosha kuoga, ule ndio wakati masnuu ambao kwamba unatoka katika dhambi. Ule wakati uliozidi ambao kwamba sasa uendelea kuchelewesha, dhambi zako zinaanza kumiminika wakati ule. Wallahu rasuluhu a'lam. Naam.
Sema mfano mtu anachukua uoga na mara moja na shingo, sema mara moja moja pia sema mara tatu tatu, ndio mada ya.
Anasema kama maji yako ulionao ni kidogo, ukifanya mara tatu tatu yataisha, viungo vingine havitoshi. Je, ni ufanye mara tatu tatu yamalizike ama ufanye mara moja moja ili udhu ukamilike? Swala zuri sana. Ikiwa maji ambayo kwamba ulionayo au maji ulionayo ni kidogo, hayakutoshi kufanyia sunna, basi kwako wewe ni wajibu ufanye fardhi peke yake. Ikiwa maji ulionayo hayatoshi kufanya sunna, haifai kufanya sunna kwako wewe kwa sababu utapoteza fardhi. Sasa umechukua maji umeosha mikono mara tatu imeisha. Uko wapi udhu? Hakuna udhu. Yale yale maji ulionayo kidogo yafanyie mbambanyo, mbambanya mbambanya Kiswahili, ili yakutoshe katika udhu, pasina kufanya taksiri katika kuosha viungo. Ule mbambanyo utakaofanya ili katika swala ambayo utaifanya, pamoja na kuchunga kwamba kila kiungo kisafike vizuri kwa namna ambayo inatakikana. Lazima ipatikaniwe sailani. Maana sailani ni kutirizika maji, wala sio kupaka. Umegusa maji, umegusa hapa huku mbele maji yashakauka cha mkono, uanza kufuta. Hakuna kufuta, kila kiungo lazima maji yatirizike. Hiyo ndio wajibu na ndio fardhu, kwa sababu ghaslu al-a'dha bi maana sailanu al-ma'i ala al-a'dha, ni kuteremka na kutirizika maji katika viungo. Ishari ikiwa maji ni kidogo, wewe ni lazima utawadhe moja moja ili maji yapate kutosha, sio sunna kufanya sunna wakati huo. Lakini ikiwa maji yatatosha kufanya baadhi ya sunna na ukamilishe fardhi, basi utafanya zile sunna ambazo kwamba utaweza. Ikifika mwisho unaona maji haya yaliyobakia hayatanitosha kuosha miguu, kama nitaosha mikono mara tatu tatu na uso ushaosha mara tatu, basi tosheka na kuosha uso mara tatu, mikono osha mara moja, ili maji yapate vile vile miguu mara moja. Wallahu a'lam. Naam. Tumaliza. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا أيضا معصوما، ولا تجعل منا ولا من الحاضرين ولا من المسلمين شقيا ولا محروما، برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.